Oh mama Onzeba, oh mama Onzeba, oh mama Onzeba.
Mwanangu, nashukuru umeitikia wito wangu. Nimekuita hapa kwa sababu kuna kitu nimesikia. Mdogo wake Sandra kuna maneno ameniambia. Huko nyumbani kwenu mnaishije? Au mna matatizo gani wewe na Sandra?
Mama, mbona si tuko sawa tu, hatuna tatizo lolote.
Hapana. Hebu niambie ukweli. Mimi ni mama yako, usinifiche kitu. Usiniogope.
Nafikiri mama, kungekuwepo na tatizo ningekwambia, lakini mimi na Sandra tunaishi vizuri, lakini pia ni mwanamke anayenipenda. Hakuna tatizo mama.
Unajua hapa wewe ndo kwenu. Mmeoana na Sandra. Mwanzo Sandra hapa ndo palikuwa kwao. Lakini ulivyomuoa Sandra kwao ni kule, tatizo likitokea yeye akalalamike kule, na wewe matatizo yako yote mwanangu njoo yabwage hapa. Utakaponificha mimi utamwambia nani? Kwa sababu wewe sasa tena sio wa kuyapeleka kule nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu wewe ni hapa. Hebu niweke wazi mwanangu, mimi namjua mdogo wake Sandra, akikwambia kitu ni kitu cha kweli. Sasa mimi naomba usinifiche, niambie ukweli, usinionee aibu.
Unajua mama, nishai kufundishwa kwamba matatizo yanayotokea kwenye ndoa ni siri baina ya watu wawili, lakini ukikuta mama imefikia stage najaribu kutapatapa kuhitaji msaada, jua ni mambo ambayo tayari yamenifika kooni, mpaka nimeenda kumwambia ndugu yake Sandra. Tayari yale mambo mama, naona yanakwenda kunishinda, uvumilivu unanishinda kama mwanaume, na ndio maana unanikuta muda mwingine najaribu kushirikisha familia. Ni kweli tuna matatizo na mke wangu Sandra, ambapo mpaka sasa yanaenda kupata ukomavu sasa, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimemuoa kwa mara kwanza Sandra, ambaye alijua heshima ya mwanaume, alijua mwanaume anataka nini, mwenye heshima zote na hekima kama nilivyomkuta nayo kwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilihisi labda mimi ndio nimeweza kumbadilisha Sandra, lakini kila nilipojaribu kuzungumza na Sandra labda mimi nitakuwa na makosa, ikaonekana kwamba mimi sina kosa. Moyo wangu mama umeingiwa na ganzi kubwa sana. Nilipoanza kufuatilia nikagundua kuna akili ya ziada imeweza kuongezeka kwa Sandra, nikiwa na maana kwamba Sandra ana mwanamume mwingine zaidi yangu.
Sandra ana mwanaume mwingine?
Yeah.
Mwanaume gani?
Ni mwanaume wake yule wa kwanza ambaye anaitwa Frank.
Frank alokuwa anamnyanyasa, Frank alomtesa, nitadili nao. Anantia aibu. Kikwetu sisi ni vibaya sana. Mwanamke akishaolewa anatakiwa aheshimu ndoa yake, aheshimu maisha ya pale nyumbani kwake. Kwa nini anafanya hivi? Hata nitie aibu, sitakubali, sikubali anitie aibu. Sandra, katika malezi yangu sikumlea Sandra awe hivyo, na hata alivyokuwa na Frank mwanzo nilimkanya sana, kwa sababu yule si mwanaume alikuwa wa maana, si mwanaume wa kuoa. Kwa nini? Kwa nini hataki kuniaibisha?
Sijui mama.
Kwa nini? Nilimwekea mtu wa kumfunda ndani, akafundwa anapokuwa na mume wake ndani, Anapotakiwa kumlea mume wake ndani, anavyotakiwa kuijumuisha familia kama atazaa, atakuwa na malezi gani kati ya baba na mtoto? Leo anataka kuniaibisha, anataka kuniletea upumbavu, anachukua tabia ya mafiga matatu. Hapa kwangu hakuna mila hiyo, kwangu hakuna mila kama hiyo.
Lakini mama, utakapoongea na Sandra usifokee, usimseme vibaya mpaka akakasirika. Mimi sipendi Sandra akasirike. Sipendi Sandra akasirike mama.
Ni lazima nimfokee, asipofokewa hatafanya ninavyotaka na hata kuelewa wewe. Nitamfokea, nitamkanya, nitamwelekeza jinsi ya kuishi na mume wake kwa mara ya pili nje ya alivyokuwa amewekwa ndani. Nilimweka ndani kwa maana, kwa sababu tayari aliniharibia. Aliniharibia kuanza upumbavu na Frenki. Nikakataa. Ulivyokuja wewe nikasema, e Mungu, nakushukuru Mungu wangu, umekuja kuniondolea hii aibu anayoifanya na Frenki. Leo anarudi kwa Frenki. Sio mimi, sio mimi.
Sawa.
Nataka anyoke kwenye mstari mmoja.
Sawa.
Usijali, niachie mimi.
Asante mama, nashukuru sana.
Haya mwanangu.
Asante mama.
Fika salama.
Haya mama, asante.
Usisite mwanangu.
Haya mama.
Usisite kuja.
Haya.
Frenki, Frenki, Frenki. Sandra, kama sijamzaa atajuta. Nasema hivi, atanikoma.
Oh mama ozeba, oh mama ozeba, iyerere mama. Oh mama ozeba, oh mama ozeba, oh mama ozeba, iyerere mama.
Stefano. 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 Babu, vipi unazingua mwanangu?
Da, umenishtua kishenzi mwanangu.
Na tatizo gani ndugu yangu?
Mwanangu, uwe hatu nakuoa basi. Da, unakuja kukunyata mzee babu, utaniua.
Kaka, nimeita mara tatu ndugu yangu. Mara tatu. Mbona uko hivyo ndugu yangu?
Mshikaji wangu, Sandra atakuja kuniua. Sandra.
Sandra huyu shemeji?
Ya, huyo huyo Sandra shemeji yako. Kiukweli amebadilika sana. Imefika kipindi ni kwamba najiuliza makosa yangu yako wapi. Mpaka kuna muda mwingine mawazo yananijia kwamba najuta kwa nini niliweza kumuoa. Ananipa wakati mgumu sana rafiki yangu mwanamke. Utakuta nimekufa. Shida ipo kwa Sandra.
Kafanya nini Sandra?
Kiasi cha kwamba anajifanya yeye sasa kuchukua nafasi yangu, kwamba yeye ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Kwa sababu hata nikizungumza kama mwanaume hawezi kunitii, hawezi kunisikiliza. Anarudi muda anaotaka, yani kwamba atapojisikia yeye anarudi, na akiwahi sana ni saa 6, saa 8, lakini mara nyingi huwa ananirudia tayari kumeshakucha. Kila nikiongea nakuwa mkali kama mbogo, kiasi cha kwamba sasa sielewi nifanye nini. Lakini baada ya kufanya uchunguzi nimegundua na mahusiano na mwanaume wake ambaye walikuwa wameachana kipindi cha nyuma, ndipo nikamuoa mimi.
Ah, masiara hayo.
Nakwambia na kuhakikishia rafiki yangu, yule mwanamke amekuwa na kiburi. Nimewakuta mimi pia kwa macho yangu mawili, yuko na yule mwanaume na kuonyesha anamhitaji yule mshikaji, alinikataa mbele ya mshikaji. Na kingine, muda mwingine huwa nafikiria tu kwamba hatakufa.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Yaani mimi nimekuwa ni nazi ambaye nina macho matatu lakini sioni. Sioni cha kufanya mimi rafiki yangu. Sioni. Kwa hiyo siku utashuhudia tu mwanao na wanaambiwa ameshakufa. Nitakufa. Angalia hata nilivyopungua saizi.
Kaka umeisha. Sikuzoea hata siku moja kukuona hali kama hii kweli. Yaani siku mbili hizi hizi tumepoteana, leo imekuwa hivi.
Sandra ananifanya mimi nakosa amani. Ananifanya mimi nakuwa na mawazo. Hata mwenendo wangu wa kikazi sasa unakuwa hauko sawa, kwa sababu ananipangia mpaka siku za kwenda kufanya kazi. Nioshe vyombo, nipige deki. Yaani nimegeuka mimi ndio mfanyakazi wake. Yeye ni kutoka na kurudi na kunipangia chakula anachotaka yeye. Nakaa nyumbani mimi chakula hicho nitatafuta saa ngapi? Bro, na shida mimi. Acha tu.
Cha kukushauri kaka, endelea kuvumilia. Mungu si Asmani. Ipo siku atabadilika tu.
Sio kwa Sandra. Sandra amekuwa ni sikio la kufa. Halisikii dawa. Na ukimtazama Sandra ni kondoo aliyeweza kujivesha ngozi ya chui. Lakini acha niendelee kuvumilia. Pengine Mungu akafanya maajabu yake.
Hivi kwa nini hutaki kunielewa? Mara ngapi nakufuata hapa nyumbani kwako kukuambia juu ya swala ya upendo wangu kwako? Nakuhitaji. Nahitaji kuwa na wewe. Naelewa inawezekana kuna mtu anaumiza akili yako, lakini mimi nina mapenzi ya dhati kwako. Kwa nini unashindwa kunielewa? Victor, I want to be with you. Please. Naomba nielewe mama yangu. Unataka nifanye nini ili unielewe? Hata kama ulikuwa unanipima ili kuona kama kweli na mapenzi ya dhati kwako. Mbona muda mrefu sana nakufuata? Nakuomba tafadhali, nipe nafasi. Nipe nafasi hata japo moja tu. Moja tu. Nakuhitaji.
Umemaliza?
Siwezi kumaliza Victor mpaka pale utakaponielewa.
Brighton, nimeshaongea na wewe mara nyingi sana na sitaki kuendelea kukukosea, sawa? Kwa sababu mimi ninaheshimu sana hisia zako, lakini inavyoonekana wewe hautaki kujiheshimu. Nimeshakwambia Brighton, mimi sikuhitaji, sikupendi na sijawahi kukupenda. Nimeshakwambia mara nyingi sana, tusichanganye maombi. Mimi mwenyewe nina mtu ananichanganya sana kwenye akili yangu. Sitaki kuchezea hisia zako Brighton. Hebu nielewe basi. Kila siku unakuja hapa, nimeshaongea na wewe mara ngapi? Mara nyingi sana. Lakini unaonekana sio muelewa. Unachotafuta kwangu ni nini? Nakuomba na ninakupa onyo la mwisho, sitaki kuendelea kukuona unakuja hapa kuzungumza huo upuzi wako. Iwe mwanzo na mwisho. Unanielewa eh?
Victor. Victor.
Stefan, hivi ni kweli kabisa umeshindwa kunielewa jamani? Au mimi sio mwanamke? Hivi unashindwa hata kujali maumivu yangu jamani? Yaani yule mwanamke wako anavyokunyanyasa, anakufanyisha vitu vya ajabu ambavyo mwanaume hastahili kufanyiwa. Bado unamng'ang'ania tu, mimi ninayekuhitaji unashindwa kunipa nafasi Stefan.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho huwezi kukitambua. Na hicho mara nyingi nimekuwa nikizungumza na wewe kila siku. Mimi sio mwanaume ambaye naweza kuchangia wanawake wawili. Lakini isitoshe, bado mke wangu mimi ninamhitaji kwenye maisha yangu. Sikusudii leo wala kesho kuweza kumwacha. Bado yupo kwenye hisia zangu. Alafu namheshimu na nampenda. Siwezi mimi kushare. Siwezi kuwa na wanawake wawili, nikawa na wewe, nikawa na yule. Nitakuwa nachezea hisia zenu. Mimi najua kupenda mtu mmoja tu.
Naomba utambue hilo.
Lakini Stefano, mimi nimeshakwambia, mimi pia sihitaji kuwa na mwanaume mwenye wake wawili. Ndio maana nikakwambia hebu nipe nafasi mimi, halafu uchague kwamba mimi na mkeo ni nani ambaye yuko perfect. Alafu utaniambia. Utachagua wewe. Mimi nimekupa muda wa kuchagua. Chagua. Mimi nakuhitaji, ninakuahidi nitakupa heshima zote anazostahili mwanaume.
Kitu sichokijua, jinsi unavyonihitaji wewe ndivyo namuhitaji na mimi mke wangu. Isitoshe, mimi ni mwanaume mkweli sana kwako, na ndio maana sihitaji kukupotezea muda. Mwisho wa siku uje kunilaumu kwamba Stefano amecheza na hisia zako. Mimi sihitaji kuchezea hisia zako. Wewe ni mwanamke wa thamani sana, tena umebarikiwa, una ngozi ya Kiafrika. Hivyo ni vyema ukapata mwanaume mzuri mwenye kuheshimu hisia zako, kukupenda, kukujali na kujua maumivu ya mapenzi yako. Lakini sio mimi nitakusumbua. Mimi tayari nimekwisha zama kwa mtu mwingine ambaye tayari nikimuona ni faraja wa moyo wangu. Sihitaji kukudanganya Brigita.
Stefano, please, nipe tu nafasi moja na kuomba. Moja tu. Nafasi moja tu ninaiomba kwako. Na mimi sitokaa nikate tamaa juu yako Stefano, nakuhitaji sana. Yaani ni mwanaume ambaye ninaikuhitaji kuliko hata wewe unavyofikiria.
Usisahau kitu kimoja, mtu mkweli humpendeza hata Mungu aliye juu. Sitaki nikuingize kwenye mahusiano ambayo yatakuja kuwa ni maumivu baadaye. Isitoshe, sina haja mimi sasa ya kuweza kufanya nini kumchiti mwanamke wangu. Nimeamua kuoa, acha nitulie na ndoa yangu sasa. Sitaki tabia anazozifanya yeye na mimi nizifanye. Kwa hiyo I'm sorry Brigita. Sitaki nikutese wewe.
Stefano, tafadhali, wewe nipe nafasi tu afu utaona mwenyewe, utachagua mwenyewe kama kwa mke wako au kwangu, nakuomba.
No, no, no. Brigita, I'm sorry. I'm sorry. Unisamehe tu. Mimi sio wa hivyo. Kama utahisi ninakukosea, nisamehe kibinadamu tu. Alafu isitoshe mke wangu mimi namhitaji.
Stefano, mimi nikuombe kitu. Wewe tengeneza nafasi katika moyo wako, halafu uone nafasi utakayonipa nitaitumia vipi. Mimi nakupa muda, mimi nakuhitaji sana. Tena sana, zaidi hata ya huyo mke wako anayekunyanyasa, anayekufanyia vitu ambavyo hastahili kufanyiwa kabisa mwanaume. Nakuomba
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mapenzi sio kwamba ni mboga una testi ladha yake, kwamba imekoa au haijakoa, au imekolea au haijakolea. Nikwambie kitu, mapenzi ni kama maziwa, ukishatia ndimu tu umeharibu kila kitu. Kwa hiyo siwezi kukufanya wewe ni testi tena nikawa na kutesti kukufananisha na mke wangu. Mke ana thamani, nampenda sana mke wangu.
Stefano.
I'm sorry.
Karibu Stefano. Leo unatoka
Oya, wewe unachukuliaje wewe?
sasa vipi mwana nikuida rafiki yangu?
Yaani mshikaji wangu kidamdamu kindakindaki, mwanangu mwenyewe wa faida, unakuja kumtongoza mke wangu alafu mwisho wa siku unamtukana, sio?